يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Katika Albaitul Mahfudh wingu wa saba, kuanzia Albaitul Ma'mur wingu wa saba mpaka katika wingu wa kwanza. Qur'ani iliteremka jumlatan wahida. Yani hii Qur'an namna tunavyoiona iliteremka jumlatan wahida kuanzia wingu wa saba mpaka wingu wa kwanza, na iliteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Na siku hiyo ilipoteremka Qur'ani ilikuwa ni huo usiku wa cheo ambao insha Allah utakuja mbele yetu. Na Qur'ani ina tanazuli nyingine ambayo ni munajjaman, kuteremka kidogo kidogo. Iliteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kujipotolea kuisoma Qur'ani siku zote, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume alikuwa akijipotolea zaidi. Ramadhani kama hadithi ya Ibn Abbas ilivyokuja, Jibril alikuwa akiteremka wakifanya mudarasa yeye na Mtume Qur'an. Yani ikifika Ramadhani Jibril hushuka akawa yuwamsikiliza Mtume, Mtume yuwaisoma Qur'ani yote aliyoteremshiwa. Ramadhani yamalizika na wao washamaliza. Ule mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa, yeye na Jibrili Qur'ani waliisoma mara mbili. Waliisoma ilipofika nusu Ramadhani wakawa wameimaliza, nusu ya Ramadhani wakaianza tena, Ramadhani yamalizika wakawa wameimaliza mara ya pili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akamwambia hii kwamba Jibrili tumeirejelea Qur'ani mara mbili mwaka huu, na hisi hii ndio Ramadhani yangu ya mwisho. Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika Ramadhani akaketi Shawwal, akaketi Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Mtume Muhammad akafariki. Kwa ajili hii ndugu zangu, kama kuna wakati ambao Muislamu yuwatakikaniwa afanye wingi kuisoma Qur'an, basi ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni aibu ikhwata alislam ikiwa Ramadhani itaingia mpaka itoke, hata juzuu moja mtu ameshindwa kuisoma, hata nusu juzuu mtu ameshindwa kuisoma, hata khitma moja mtu ameshindwa kuisoma, itakuwa ni aibu, kwa sababu Mtume na Jibrili walikuwa wakifanya mudarasa Qur'ani ndani ya Ramadhani. Ni kipi kitakachomzuilia Muislamu anayedai kuwa yeye yuwampenda Mtume asisome Qur'ani unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na Qur'ani, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Zamani unapoyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu na ukayafahamu na ukayaelewa maneno yale, maneno yale yataleta athari katika moyo wako.
Ikija athari ile ndiyo mwanzo wa wewe kunufaika na Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Jabali ambalo kwamba halina roho, jabali ambalo kwamba ni jamaat, ni jamid, jabali lile Mwenyezi Mungu asema lau Qur'ani angeliteremsha juu ya jabali, jabali lile tungeliliona la nyenyekea, limekuwa na khushui kwa ajili ya Qur'ani kuteremshwa juu yake. Moyo wa mwanadamu ambao una roho, moyo wa mwanadamu ambao una wahi, uteremshiwe Qur'ani, moyo kama huu usiathirike na Al-Qur'anul Karim. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashambulia katika Qur'ani baadhi ya watu ambao wakiisoma hawaathiriki. Kuna baadhi ya watu wakisoma Qur'ani kwa wao hawana tofauti na kusoma gazeti, hawana tofauti na kusoma Taifa au Nation. Kwa wao Qur'ani na gazeti, labda huenda gazeti ikawa ni bora zaidi, kwa sababu kama ni Nation atakuwa yuelewa, kama ni Standard yuelewa, lakini Qur'ani haielewi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashambulia watu hawa katika aya mbalimbali. Miongoni mwa aya ni pale Mwenyezi Mungu aliposema fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali ni ya wale ambayo nyoyo zao zimesusua, hata wakisomewa Qur'ani na hata wakiisoma wao Qur'ani, Qur'ani ile haifanyi chochote katika nyoyo zao. Watu hawa Mwenyezi Mungu asema fawailun, watapata adhabu kali siku ya Kiyama. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashambulia, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana. Qur'ani ikiteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanafiki na makafiri walikuwa wakiulizana, katika nyinyi ni nani ambaye hizi aya zimemuongezea imani? Mwenyezi Mungu amewashambulia watu ambao hawaathiriki na Qur'ani katika suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu aliposema wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min 'indik qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, katika hawa wanafiki kuna baadhi yao huketi kukusikiliza, wa minhum man yastami'u ilayk, huketi wakakusikiliza wakati ukisoma Qur'an, hatta idha kharaju min indika, wakitoka tu mlangoni huanza kuulizana madha qala anifa, alikuwa akisema nini huyu? Yeye Mtume kuisoma Qur'ani kote, kuna wanafiki walikuwa hawaathiriki, huketi kwenye jalsa ya Mtume, lakini wakisha kutoka tu huanza kuulizana madha qala anifa, alikuwa akisema nini hivi, huyo alikuwa akieleza eleza nini? Mwenyezi Mungu akasema ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewapiga mihuri nyoyo zao, wattabau ahwaahum, na wakafuata matamaniwa yao. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiangalia Qur'ani katika aya mbalimbali utaiona ni maneno yaliyokuwa yakiathiri. Ikiwa leo Qur'ani hainiathiri mimi wala haikuathiri wewe, haina maana ya kuwa Qur'ani haina athari, ina maana ya kuwa sisi tuna taksiri katika kuisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu amrehemu mwalimu wetu Al-Imam Rahil, katika jumla ya maneno alikuwa akiyazungumza, alikuwa akisema mtu akenda akinunua TV, akinunua decoder, akiweka ndani ya nyumba, ikiwa hapati channel asiseme kwamba decoder ni mbaya au TV ni mbaya, aangalie labda lile dishi limeelekezwa sehemu ambayo sio. Labda ukipata mtu mjuzi akikuelekezea vizuri utapata channel vizuri, Namna hiyo hiyo, ikiwa moyo wako Qur'ani haiingii, usende ukasema Qur'ani haiathiri. Huenda wewe hiyo dekoda yako ndiyo mbovu. Lau moyo wako utaelekezwa vizuri, utaiona Qur'ani vipi athiri kwa mwenye kuisoma Qur'ani kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuwatembea akamuona Abdullah ibn Mas'ud. Na Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni hodari wa kuisoma Qur'an, mpaka Mtume katika hadithi asema, man arada an yaqra al-Qur'ana kama unzil falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abdin. Mtume asema yoyote anayetaka kuisoma Qur'ani kama namna ilivyoteremka mbichi, kama ilivyoteremka, aisome kama alivyokuwa akiisoma Abdullah ibn Mas'ud. Mtume akamuona akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Qur'an, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi nikusomee Qur'ani wakati Qur'ani imeteremshwa kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda nikimsikia mtu mwingine akisoma. Abdullah ibn Mas'ud akaanza kusoma Suratul Nisa. Mtume alayhi salam amenyamaza, akasoma mpaka akafika aya 41, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk, tosha tosha tosha. Abdullah ibn Mas'ud nikimwangalia Mtume nikamwona Mtume alayhi salam yuwatokwa na machozi. Qur'an imemwathiri. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa na tabia ya kuzunguka usiku katika khilafa yake, kuangalia kama Madina kuko salama. Katika jumla ya kuzunguka zunguka akapita kwenye nyumba, wakati wapita akasikia mtu kwa ndani yoisoma Suratu Tur, wat-Tur wa kitabin mastur fi rattin manshur wal baiti al-ma'mur wal bahri al-masjur, mpaka akafika inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Sayyidina Umar alikuwa amesimama akashindwa, akaketi. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf yuko na yeye, akamwambia ya Amira al-Mu'minin, inuka tuende. Akamwambia hukuyasikia hayo, miguu yangu yashindwa kusimama. Mwenyezi Mungu ameapa waturi wa kitabu mastur. Baada ya viapo vyote akatwambia inna adhaba rabbika lawaqi', adhabu ya Mwenyezi Mungu itatokea tu, ma lahu min dafi', hakuna mwenye kuizuia. Taathiri ya Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja iwatembea usiku, akapita nyumba ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari, na alikuwa na sauti nzuri sana akisoma Qur'an. Mtume akapita nje akamsikia yosoma Qur'an. Mtume akasimama akaisoma Qur'ani mpaka akamaliza. Alipokoma ndio mtume akaondoka. Siku ya pili akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, lau ungeliniona jana nyumbani kwako napita nje nikakusikia uisoma Qur'ani, umeisoma vizuri sana, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti katika sauti za Alu Daud. Abu Musa akamwambia, na lau ningelijua wanisikiliza, hiyo sauti ningeliitengeza kuliko hiyo uliyoisikia. Lau ningelijua wanisikiliza, la habbartuha laka tahbira, hiyo sauti ningeliitengeza kuitengeza, yani sauti ningeliirekebisha ikawa bora zaidi kuliko hiyo uliyoisikia. Watu wakiathirika na Qur'ani, ndugu zangu watukufu wa Islamu, mpaka wasiokuwa Waislamu walikuwa wakiathirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku usiku alikuwa akisoma Qur'an ada yake, na husoma kwa sauti. Makureishi makafiri huja wakamsikiliza Mtume bila ya Mtume kujua kuwa kuna watu huja wakamsikiliza. Wakapambana katika nyumba ya Mtume kwa dirishani, wakapambana Abu Jahl, Al-Akhnas ibn Shariq na kafiri mwingine.
Kila mmoja ankuja peke yake peke yake kuisikiliza Qur'ani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoonana, Abu Jahal akauliza wenzake, mkuja kufanya nini hapa? Wakamwambia, na mkuja kufanya nini hapa? Kaambia, mmekuja kusikiliza maneno, ukweli mazuri, matamu. Abu Jahal akawauliza, sasa watu wakijua kwamba sisi twampinga huyu, halafu tutaje usiku usiku kusikiza maneno yake, tutaonekana vipi sisi? Tukubalianeni, hakuna tena ruhusa kuja. Wakakubaliana, wakapeana mikono, leo ndio mwisho. Ilipofika usiku wa pili yake, Abu Jahal akasema tumekubaliana hawatakwenda, wacha niende peke yangu. Al-Akhnas ibn Shariq akasema tumekubaliana hawatakwenda, wacha niende peke yangu. Na ule mwingine akasema tumekubaliana hawatakwenda, wacha niende peke yangu. Wakitahamaki wote watatu wampambana. Tumeambiana Yesu, tumekubaliana usije. Bila kama na wewe mjafanya, tumekubaliana usije. Kila mmoja akawa mpaka mara tatu. Watu mara ya mwisho wamepambana wakati wa kurudi. Yaani kila mtu amejaribu kubadilisha njia, lakini wakitahamaki kwenye kurudi wakaja wakapambana. Kila mmoja akawa amlaumu mwenzake, kwa sababu Qur'ani, ndugu zangu, ni maneno ambayo yana athari. Lakini athari hii ni nani anayeipata, nani anayeenjoy? Ni yule ambaye yuielewa Al-Qur'an Al-Karim, ndiye ambaye akiisoma Qur'ani na akiisikia Qur'ani, Qur'ani kama ile humuathiri, na Qur'ani kama ile katika nafsi yake hufanya maajabu kwa mtu kama huyo. Swali ndugu zangu, kwa nini hatuathiriki na Qur'an? Sisi kwa nini hatuathiriki na Qur'an? Kwa nini sisi hatuathiriki na Qur'an? Miongoni mwa sababu zinazotufanya sisi wa leo tusiathirike na Qur'ani ni kwa sababu Qur'ani tumeigura. Wallahi ndugu zangu, kuna baadhi ya watu nyumbani kwake msahafu ulioko ni wa mtoto wake kusomea madrasa. Ana vitabu vya story, ana vitabu vya kadhaa na kadhaa, lakini katika nyumba yake, yeye nyumba yake yatosha kuingia vitabu vingi, lakini nyumba yake haitoshi kukaa msahafu mmoja. Yeye msahafu ambao ameuweka huu, mimi kazi yangu ni kusoma Qur'an. Wallahi wako watu kama hao, watu ambao wadai wao ni Waislamu, ndani ya nyumba yake msahafu ulioko si wa baba kwamba yuwataka kusoma Qur'ani, wala si wa mama kwamba yuwasomea Qur'ani. Msahafu ulioko ni wa mtoto, yuko chuoni yuwasoma. Sasa yule mtoto achukue ule msahafu yuende madrasa. Lau yule mtoto angelikuwa hasomi madrasa, hiyo nyumba ingelikuwa haina msahafu kabisa. Na waliona hiyo misahafu, kuna ambao kwenye nyumba misahafu iko, lakini muulize mara ya mwisho kugusa msahafu lini? Mara ya mwisho ni miezi 6 iliyopita, na alipougusa msahafu alikuwa yuupangusa vumbi. Una vumbi sasa yuupangusa pangusa vumbi. Si kwamba ameushika au somee, ameuchukua yuupangusa vumbi msahafu kama ule. Qur'ani hii ambayo twaigura, tukiisikia Qur'ani tuisikie kwenye ma TV au tuisikie kwenye makta za video tumetumiwa kwa WhatsApp, zile makati fupi fupi ndio uisikie Qur'ani hii uliyoigura. Watarajia lini ukiisoma itakunufaisha? Siku ya Kiyama, ndugu zangu, miongoni mwa mashtaka tutakayoshtakiwa sisi Waislamu, tutashtakiwa kwamba hii Qur'ani tumeigura, tulikuwa hatuisomi. Ni nani atakayeshtaki? Qur'ani yenyewe. Qur'ani yenyewe siku ya Kiyama itatamka, itamwambia Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja katika Suratul Furqan. Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu, Mtume atasimama kumwambia Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hii Qur'ani waliigura, walikuwa hawana kazi nayo.
Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa sababu ambazo zapelekea leo twaisoma Qur'ani hatuielewi ni kwa sababu hii Qur'ani tumeigura na hakuna ambaye ana hamu na kuijua Al-Qur'anul Karim. Na hapa ndugu zangu, kila siku twazungumza haya maneno, twayazungumza tukiwa sisi ni wazazi, hatuzungumzi kwamba ni kulaumiana, wala tusije tukaondoka mtu akaona ustadhi kazi yake mkolaumu, lakini twazungumza ndiyo waqiul amri. Ikiwa tutakachokizungumza umekiona kwamba umekifanya au wakifanya, jua kwamba ndiyo ukweli. Watoto ambao Mwenyezi Mungu ametupa, watoto ambao leo twawaita watoto, tukitarajia baada ya miaka 15 20 wao watakuwa ndio wenye kushika majukumu. Tunapozungumza haya mambo ya kuathirika Qur'an, hawa watoto hawa ikiwa hawakusomeshwa Qur'ani, wakati huo Qur'ani haitowasaidia kitu. Ili mtu Qur'ani imnufaishe na Qur'ani mtu aielewe, ni umri huu wa hawa mnaoona hapa mbele hawa, ni umri huu ambao watoto wamekuja waisoma Qur'ani. Sasa watoto hawa kadri wanavyokulia watafika umri wakiisoma Qur'ani, mtu atakuwa yuielewa. Na ndiyo umri ambao sote tulisoma ikawa hatuelewi kitu. Wa ma'a mururi al-ayyam, siku za pita na bado waendelea kusoma, ikafika mahali ukishika Qur'ani waisoma waelewa, lakini kuna vitu lazima urudi katika tafsiri uangalie wanazuoni wamesema nini. Kuna baadhi ya mafahimu ni lazima urudi katika tafsiri uangalie mafuhumu yake nini. Lakini wewe kama wewe ukisoma waweza ukasema 80% naelewa. Hatuzungumzi ndugu zangu kwamba labda mtu mtoto wake aliyemzaa asimsomeshe skuli. Ndugu zangu, twazungumza mara kwa mara, hakuna ustadhi anayepigana skuli, kwa sababu sote tumeelewa dharura ya mtu kusoma skuli. Lakini kuna baadhi ya Waislamu hawajaona dharura ya mtu kusoma madrasa. Kuna baadhi ya watu leo waona mtu akisoma madrasa akiwa ustadhi, mtu duni. Mmoja katika hafla tumehudhuria azungumza, ni mwanasiasa maeneo ya Tana River, na mimi niko kama mgeni wa heshima kwenye hafla, azungumza asema, mkiwasomesha watoto wenu madrasa zaidi watakuwa kama nani? Watakuwa kama Ustadh Muhammad tu. Yaani kuonyesha ya kwamba mtu kuwa kama mimi ankuwa duni, amekuwa hafai. Lakini alhamdulillah, jawabu nilomjibu hatolisahau ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka ataingia kaburini, jawabu langu mbele za watu hatolisahau. Kwa nini mtu azungumze mbele za watu waseme mkiwasomesha madrasa wakiwa zaidi watakuwa kama Ustadh Muhammad? Kwa sababu itikadi yake yeye aona kwa kuwa mimi sijui Kiingereza najua Kiarabu, aona kama ni mtu duni duni hivi, ni mtu choka choka mbaya. Hapana, mimi naitakidi yeye ni choka mbaya, mimi naitakidi hivi. Lakini mawazo haya si yake tu, mawazo haya ndiyo yaliyowatawali watu wengi, kuona ya kuwa mtoto akisomeshwa madrasa atakuwa na takhalluf, atabakia nyuma. Ili mtoto awe mutamaddin, ili mtoto atamadanike, lazima asome mpaka afike wapi? Ndugu zangu, sikatai, ikiwa una uwezo wa kumsomesha mtoto mpaka ma university, msomeshe. Ikiwa uwezo wako ni kumsomesha mtoto mpaka form 4, kazi za form 4 zimkwisha, mpeleke na madrasa asome. Ikiwa hiyo form 4 haikumsaidia, angalau madrasa inaweza ikamsaidia. Baadhi yetu ni maskini, baadhi yetu au wingi wetu ni maskini. Uwezo wetu kusomesha watoto ni kuwasomesha wafike form 4, sawa, lakini usione kwamba mtoto aidharau madrasa kwa sababu tu atafika form 4. Wakati wa watu kuajiriwa kaza form 4 umekwisha. Hao ma university wenyewe wako sokoni tena wabeba mizigo.
Tele. Hao ma university wako sokoni tele, wahangaika. Na mtu ana makaratasi, ana ma PhD, ana manini, lakini yuko sokoni wahangaika. Kwa hatudharau watu kusoma Kiingereza, lakini ndugu zangu, kwa nini wazazi wadharau madrasa wakati hawa watoto hii Qur'ani hii ndiyo itakayowasaidia? Na ili Qur'ani waijue, waielewe, waathirike nayo, ni lazima wapitie madrasa. Na baadhi ya wazazi, ndugu zangu, wallahi mwawadhulumu watoto wenu. Wacheni nitumie lugha hii, huenda ikawa ni lugha kali, lakini ndio hakika langu. Baadhi ya wazazi mwawadhulumu watoto. Mzazi amsomeshe mtoto mpaka kisha mtoto mwenyewe alipokuwa mkubwa, sasa mapenzi yake ni madrasa, mapenzi yake ni kujua dini. Ashafika umri, amekuwa na majukumu. Sasa mtu amekuwa leo amekwenda kwa shekhe, hapa mvipi? Leo amekwenda kwa shekhe, ustadh, wallahi natamani ingelikuwa kama wewe, ambapo mzazi lau angelimsomesha pande zote, kisha mtoto huyu mwenyewe katika utu uzima akachagua, nataka niishi maisha gani? Maisha ya skuli, maisha ya madrasa. Lakini mwalazimisha upande mmoja tu, mwalazimisha wakati watoto wenyewe pengine mahaba yao baadaye yataathirika na huu upande wa madrasa. Tusomesheni watoto pande zote, na huu upande wa dini ndio upande ambao utawanufaisha zaidi watoto. Tusizungumza maneno mengi katika masala haya, wala isiyo kwamba mtu hawezi kuishi lazima mpaka la la la, hakuna masala ya kwamba haya maisha mtu hawezi kuishi mpaka ajue Kiingereza. Watu tumbe nzima alhamdulillah waishi. Kiingereza ni lugha, Kiingereza si maisha. Hii lazima tuambiane, Kiingereza ni lugha, Kiingereza si maisha. Madarasa mtu akisoma ni kama anavyosoma sehemu nyingine, huku Mwenyezi Mungu atampa maisha. Kama ni watoto atasomesha, kama ni kujenga atajenga, kama ni kung'ara atang'ara. Kila kitu ambacho watu wa kule wafanya na huku pia atafanya. Bora awe na istiqama katika mambo ya dini, na hiyo elimu yake ya madrasa aisome vizuri. Siku moja nilikuwa nikizungumza mahali, tulihudhuria semina moja hapa Sarova, ilikuwa ikizungumza masala ya mpango wa uzazi. Katika mashekhe walioalikwa ni Sheikh Ahmad Msallam, Mwenyezi Mungu amrehemu, Kitenge, na kulikuwa na mashekhe wengine. Tulioketi, baadhi ya asatidha Kiingereza kilitupiga chenga. Basi mtu wale wahadhiri wale, mtu akizungumza Kiingereza ukimwambia hapa ansema nini, kuna mmoja alikuwa akiniangalia hivi ni kama huyu naye wapi huyu, yaani mpaka umri huu na marefu hata hajui. Alipokuja Sheikh Ahmad Mselem, na sote tuliomuona twamjua. Sasa akizungumza mara nti ya Kiarabu, sasa ankuja kule ambako mimi niko, akizungumza Kiarabu na mimi naandika. Sasa na yeye huniuliza hapa ansemaje, na mimi namwangalia, nasema wakati ule uko na mimi kama mpuuzi fulani, sasa mimi nakuona wewe. Alikwambia lugha ni maisha nani? Lugha ni kwamba ni kujua tu huyu azungumza nini. Kwa hivyo kama wewe unishinda upande huu na mimi pia upande huu, alhamdulillah niko vizuri tu. Turudi katika maudhui yetu. Tunachohimizana ndugu zangu, tuwasomesheni watoto madrasa, tuwasomesheni skuli, tuwafanyieni bidii kila upande. Ile bidii unayomfanyia mtoto upande wa shule, fanyie bidii upande wa madrasa. Huyu mtoto akimaliza masomo yake, mwachie mwenyewe uwanja aangalie katika hii dunia mimi nataka niishi namna gani, kwa sababu maadamu amesoma pande zote mbili, aweza akapata kazi nzuri zaidi, maisha yake yakawa mazuri zaidi, kwa sababu amesoma pande zote mbili. Moja ya asbabi zinazopelekea sisi kutoathirika na Qur'ani ni kwa sababu Qur'ani, ndugu zangu, tumeigura. Na Qur'ani, ndugu zangu, kusomwa ina matunda. Hii Qur'ani kadri unavyoisoma ina thamarati, ina matunda. Miongoni mwa matunda ya kuisoma Qur'ani ni ziadatul iman. Kila ukiisoma Qur'ani imani yako huongezeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna alladhina Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao wanaposomewa Qur'ani utaiona ile imani yao yaongezeka kwa kuisikia Al-Qur'anul Karim. Katika hadithi imekuja, ndugu zangu, sisi tulioko ardhini usiku tukiangalia mbinguni twaona nyota, na walioko mbinguni malaika wakiangalia ardhini usiku, majumba ambayo ni kama nyota ya ng'ara ni yale majumba ambayo wenyewe husoma Qur'an ndani ya majumba yale. Kama ambavyo sisi tukiangalia twaziona nyota usiku, na walioko juu wakiangalia ardhini, majumba ambayo huwa ni kama nyota ya ng'ara ni yale majumba ambayo wenyewe ndani wanayo ada ya kuisoma Al-Qur'an Karim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameketi, ghafla amekuja sahaba asubuhi, amwambia Mtume, ya Rasulullah, jana nilikuwa naisoma Suratul Kahfi, nikamwona farasi wangu yuarukaruka, farasi yuarukaruka. Nilipoangalia, nilipotoka nje kuangalia juu, nikaona kivuli kimekuja kimeifinika nyumba yangu peke yake, majumba majirani hayakufinikwa, kivuli kiwingu kimekuja kimeifinika nyumba yangu peke yake. Nikaacha kusoma. Mtume akamwambia ungeendelea, tilka sakinatu nazalat biqiraati alquran, huo ni utulivu Mwenyezi Mungu ameuteremsha, utulivu ule umeifinika nyumba yako kwa sababu ya wewe kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Usaid ibn Hudayr, mmoja katika masahaba, alipokuja kwa Mtume asubuhi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, jana niliketi nje ya nyumba yangu ikawa nasoma Qur'an, nasoma Suratul Baqara, farasi wangu nimemfunga pale, mtoto wangu Yahya ni mdogo, nimemlaza hapa kando yangu. Wakati naisoma Suratul Baqara nikamwona farasi warukaruka, nikanyamaza. Niliponyamaza farasi akatulia. Nikasoma tena nikamwona farasi warukaruka mpaka yukaribia kumkanyaga mtoto wangu. Nikanyamaza, nikamchukua ule mtoto kumuondosha. Wakati namuondosha mtoto wangu Yahya, nikiangalia juu nikaona kiwingu kimeteremka mpaka karibu ya nyumba, na kile kiwingu kina mataa yaning'inia kama taa zetu hizi, lakini zaning'inia katika kile kiwingu. Mtume akamwambia, he, ukafanyaje? Akamwambia, nikaacha kusoma, nikaogopa nikaacha kusoma. Mtume akamwambia, ungeliendelea. Hao ni malaika waliteremka wafurahia ile Qur'an unavyoisoma wewe. Mtume akamwambia, wallahi lau ungeendelea kuisoma mpaka asubuhi, sisi pia tungeliwaona hao malaika, tungelikiona hicho kiwingu na hayo mataa yanayoning'inia, sisi pia tungeliona kwa sababu ya baraka ya kusoma Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, kusoma Qur'ani si kusoma tu, kuna thawabu ndani, kuna mambo tu nzima. Na sisi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, tufanye wingi kuisoma Qur'ani. Yule ambaye ana uwezo wa kusoma kila siku juzuu 3 asome, mwenye uwezo wa kusoma juzuu 2 asome, mwenye uwezo wa kusoma juzuu 1. Yule mwingine ambaye uwezo wake ni kusoma nusu juzuu, labda ana kazi, ameandikwa, ana shughuli, kila mmoja asome Qur'ani kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atamwafikia. Na tukae tukijua katika hadithi ya Mtume, atakayeisoma Qur'ani na yeye ni hodari, wale ambao ni mahodari kuisoma Qur'ani, atakayeisoma Qur'ani na yeye ni hodari, Mtume asema ma'a safaratil kirami barara, atakuwa na wale wema. Na yule atakayesoma Qur'ani hali ya kuwa yamsumbua, Mtume asema yatata'ta'u fihi, mtu asoma Qur'ani thumma thumma kana kana mi mi mi, atasoma thumma kana min alladhina hii, lakini thumma kana iza kachukua dakika 5 nzima, dakika 10, thumma ka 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 ka, lakini almuhimu atapita. Mtume asema lahu ajrani, atapata ujira mara mbili, ujira wa kuisoma Qur'ani na ujira wa kule kusumbuka kwa ajili ya kuisoma Qur'an. Kwa hivyo kila mmoja asije akaona ya kwamba sasa mimi sipati, mimi nikishika sio nani, hiyo aya moja kuisoma nitachukua dakika 10, chukua dakika 10, lakini upate ujira mara ngapi? Mara mbili, kuisoma na kule kutaataa kwa ajili ya Qur'an. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla Yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.